Yes, Team Morara, once again, welcome to our channel. I'm super excited, guys. Support yenye mnaendelea kutupatia, it means a lot. Mungu awabariki sana to our diaspora people. Mungu awabariki sana. Yaani mnasimamanga na Wakenya kwa jumla, especially wakati kama huu ambapo tuko in darkness. Hatujui tuanzie wapi, you are there to support us. Mungu awabariki sana. Sometimes pia mnajuanga tunalemewa credit kwa wale ambao tunaamka mnatupatia ka surprise. May Almighty God bless you. Msiwahi lemewa. Now guys, we have been talking about this Ruto. Ruto yawa, Ruto guys, kama muoni. Unajua most of us tuko hapa tunaumia tu, ni vile hatuna pa kutorokea. Mimi hata kama mimi sahii nipate mahali pa kutorokea na washomoka Kenya because hey, life in Kenya is becoming hey, it's like hell bwana. Yaani Ruto anataka atumalize kabisa. Ruto anataka atumalize kabisa. Hataki kutuacha. Anataka make sure ametumaliza. Akituacha anatuacha na majeraha ambayo hatutawahi pona. Yaani Ruto ametuachia vidonda moyoni mwetu, rohoni zetu ziko na vidonda, hatujui zitakuja kuiheal lini. Yaani ukienda hapa left, right, center, sahii ukiwa na 1000 guys, 1000 it's nothing. Hakuna kitu unaweza fanyia. Yaani hapo ndio tumefikia, tumeumia mpaka yani tumefika mwisho, tunashangaa. Hii nchi inaelekea wapi? Is it becoming a banana republic, guys? I think Kenyans tunafaa tuombe sana na tupiganie nchi yetu. Naona ni kama Kenya itakaa Uganda. You have seen what Museveni has been doing. Museveni ameweka watoto wake ndio ameweka kwa hizo makazi so that in case of anything anapata familia ndio ina guard. And that's the same thing Ruto is going to do. Angalia vile wanataka kumtoa Gachagua just because aweke mtu ambaye atamtumia kama puppet. Na hii country ikiwekwa mtu ambaye hawezi aka oversight the president, guys, sisi tumeisha. Akiweka flower girl, guys, you always know a flower girl nothing she or he can speak. A flower girl ni mtu amebebewa akili. Ukiambiwa left ni left, ukiambiwa center ni center, hauna say yeyote katika serikali. Wewe ukishapewa kashia kako unaambiwa kwamba nyamanza, na hivyo ndivyo mambo itakuwa. Wakenya, wacha tuamke, tujue kwamba tunatetea nchi yetu. Watoto wetu watakuja kutuulizia, "Mummy, daddy, wakati ulikuwa unajua haya yote yamefanyika, wewe kama mzazi wetu ulifanya nini kutetea nchi yako?" Guys, Kenyans, we are going to a very bad state, guys. Kenya is sinking. Kenya isha sink, guys. Sasa hivi umesikia kwamba hataki kusikia pastor yote akihubiri against it because the same same pastors who were eating with them wameanza kulia. The same same pastors walikuwa wanaenda huko State House wanapewa brown envelopes wameanza kulia. The same same pastors who said like God, Ruto is a God chosen leader wameanza kulia. The same same pastors, bishops, reverends wenye walikuwa wanaenda pale Uhuru Park wanamwombea, wanasema hii nchi iko kwa mikono ya Mungu, leo hii wameanza kulia. Mumesikia wakisema kwamba wameanza kutafutwa na hawa machiefs na ma NIS na polisi wote, wakiambiwa kwamba lazima wasihubiri mambo na corruption, wasihubiri mambo ambayo iko against the rotten regime. Guys, tunaelekea wapi? Yaani leo hii nasikia ni kama roho yangu iko nzito sana. Tunaelekea wapi unaposikiza pasta wakisema wamekuwa wakiandwa, wamekuwa wakitafutwa kwa sababu wamekuwa wakihubiri against this rotten government? Guys, you pastors, wakati tulikuwa tunawahitaji, mulitulet down mkaungana na serikali. Leo hii sasa serikali imewageuka ndio mmeanza kulia. Gen Z wakati waliuliwa hamukuwahi ongea. Mulikuwa mnaletewa pesa ya michango mnakula. Sasa leo hii serikali imewageuka, mumeanza kulia. It's so sad, guys. It's so sad. Inauma. Inauma sana, guys. Anyway, kuna message nimesikia Morara akiongelelea vizuri sana, guys. I just want you to listen from first mpaka mwisho usikie vile alikuwa na analyze who is this man called Ruto? Who is this man called Baba Sharin? Who is this man who wants to put us into more troubles? Anyway guys, na feel like roho yangu iko juu sana. Anyway, to Team Cyprine, I can say to Morara, may Almighty God bless you. Let's watch this video.
One of the things Kenyans need to do, they need to step back and understand William Ruto very well. You know? Yeah. They have not yet understood this guy. You know, Ruto, right now, he is not behaving like a candidate.
He's not behaving like someone who needs people's votes in 2027. And why is he behaving like that? My best guess is he knows something that we don't know. And that something that we don't know is that there will be no election in 2027. He doesn't plan to have one. That's why even IEBC is not there up to now. It's not fully constituted up to now. Because even by elections, he doesn't want them. So this guy is becoming dangerous every day because he has consolidated and consolidated power. Yes, of course, you might look at Ruto like he is losing. But what is he losing? He is losing the people. But is he losing power?
No.
He has lost the people, but he has gained power. He is consolidating power every day. This guy literally owns parliament now, the National Assembly and the Senate. He can pass anything. Even if it is state of emergency. Anapitisha na inapita. This guy, the way he is right now, even if the police do something to me right now, and I go to IPOA, Ruto owns IPOA. So I'll be going back to him. Ruto right now owns the office of the DPP, an independent office under the constitution, but he owns it and controls it. The DPP is nothing like what it used to be when Keriako Tobiko was a DPP. DPP sahi ni withdraw, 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 withdraw corruption case, withdraw this one, withdraw that one, withdraw. It has become a business. Teacher Service Commission, an independent commission under the constitution. Watu wanatembea na barua za TSC kwa matanga.
Wishing them up.
The guy owns part of the judiciary. He owns part of the judiciary. He is very dangerous. He is very dangerous. That's why he has teams, special teams of DCI, killer squads, looking for people to finish them or to threaten them. The guy is dangerous, and he will become more dangerous as we go. Because he's acquired wealth and he has power. Wealth and power. They'll make Ruto a very, very dangerous person going forward. While he's becoming more dangerous and wealthier, Kenyans are becoming poorer. Kama ulikuwa na plot yenye ulinunua wakati wa Kibaki when the economy was good, sasa hivi umeuza kutibu mama hospitalini. Umeambiwa NHIF ifanye, SHIF ifanye, sasa lazima
Ni cash.
Cash cash. Mtu alikuwa ashanunua Probox yake, sasa amekimbizwa na loan sijui ya nini hapa ameuza. Ama amekimbizwa na school fees ya university, mtoto amepita, anaenda university. Do you know how painful it is to deny a child something? Hebu imagine mtoto wako amepita, anafaa aende kampo, huna do. Na funding model ndio imekusukuma, hakuna do. Itabidi uuze gari because denying a child something is very painful. So watu wanaenda wakikuwa maskini. Hata Kenyans wale walikuwa na mali, mali yao ya increase unless you are corrupt. Inaenda ikipungua, ikipungua. The only people are getting rich in Kenya, they are not more than 200 out of 55 million Kenyans. Watu wenye wanaendelea kutajirika sahihi, they are not more than 200. Ni watu less than 200. Wengine wote mali yao inapungua, including mimi. Including me.
Things are bad.
Ah, things are bad. Things are bad. And you know, I'm telling Kenyans, corruption iko kwa counties. We know. We are aware. But can you compare what is stolen in the counties with what is stolen in the national government? If we fix leadership in national government, we'll fix the problems in the county. Because county iko na like 12 billion a year. Yeah? But national government saa hii Ministry of Health kunaendelea kuibiwa 104 billion for sijui a health system, something that can cost a billion or less. They are spending 104 billion. How many counties can that money fund for 5 years? Two counties for 5 years. You know, the kind of money that's stolen in national government.
The situation in Kenya is bad, especially kama healthcare. Enda kwa mahospitali hapa. Mtu ni mtoto wake wa kwanza, they should be celebrating, lakini analia. Mama amezaa na CS. Sasa kuzaa na CS imekuwa ni kama ni death sentence, ni bahati mbaya.
Death sentence.
Ikisha kupata ni WhatsApp group mara moja.
You are done. Yeah.
Juu can you imagine mtu hajaipata do tangu mwaka ianze. Ni mtu anakaanga jobless corner. Wakipata job maybe mtu amekwama kwa matope, gari imekwama, wanaenda msukuma wanapata 200 200. Sengine wanafanya garbage collection wanapata 200 200. Sengine kupiga piga tu shughuli, wanabebea watu mizigo wanapata 500. Alafu unataka kumuitisha 30K pap ya CS ama 60K. Atatoa wapi? Hata kwa ndoto. Ye hana ng'ombe ya kuuza. Ye mwenyewe mahali anaishi nyumba dirisha ameweka makaratasi kama kate ama gazeti. These people are heartless. They are heartless. Unajua wao wanaendelea kutajirika na watoto wao. Wananunua mandege, wananunua makampuni. They are making Kenyan companies to fail. Kenya Airways iunde loss. Kenya Ports Authority itengeneze loss. Sugar companies za Western zitengeneze loss. Ili zikuwe cheap wanunue. Alafu wanatudanganya public private partnerships, sijui PPPs.
Ukora.
But what I can tell the Kenyan youth, wasidanganywe na mambo ya leaderless na wasidanganywe na mambo ya partyless. The women of Kenya have given birth to leaders, and we have leaders of integrity who can take power. Let's groom them, let's mentor them, let them have a party. Hata kama hawataingia inject party, watengeneze party. Tufanye a coalition of 50 parties.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Si lazima mtu aingie inject party, kwani ni lazima? Mtu atengeneze wao, hata wao watengeneze, tufanye coalition ya party 100 ama party 50. But if possible waingie. So that we start grooming the leaders of tomorrow. Because how do you remove William Ruto then you don't have a replacement? That is a mistake that very many countries have made.
Sudan.
Even Sri Lanka made that mistake. South Sudan made that mistake. Sudan, there was a revolution. It removed people from power. What happened? Sahi watu wanapangwa kama garbage, watu wameuawa. Wanapangwa like garbage. Piles and piles of dead bodies in Sudan. Because of removing a person from power, mumemchukia mpaka hamtaki kufikiria replacement. Mnasema tu Ruto must go, but you don't think, have you groomed the leaders to take over? It can happen. These things are not a dream. If William Ruto became president, people can become president. Na Gen Z wawachane na story ya kupigana na kanisa. We are fake pastors, we know. We know that. And we even know them, those fake pastors. Why do you still go to their churches? Mbona church hao watu imejaa? Kama tayari mnajua hawa ni fake pastors.
So we need a church.
It means the problem is not the pastor,
The followers.
the followers. Civic education ingilianga hapa. Bad leaders come from bad citizens. Kama nyinyi wenyewe hamjajielewa, mta expect aje leader amejielewa? Because your choice is as good as the knowledge available to you. Wachane kupigana na church, because the kind of change we need, we need the church. The church is very powerful. The church is second to government in terms of power. We need the church. And the majority of the church is okay. Kuna a few rotten apples, but are they the reason we are going to stop you worshiping God? Na sasa tuache kuabudu Mungu juu William Ruto amechafulia kanisa jina.
God was there before him.
God was there before William Ruto and he will be there after him. This is a good reason for us to worship him more. And not just Christianity, even Muslims. They should look at the leaders who are elected in Kenya who profess Islam, who say they are Muslims. Do they even do anything close to the teachings of the Quran?
We don't.
Leaders wenye wanajifanya Waislamu Kenya, do they do anything close to what is the teaching in the Quran? They don't know. Me, I read the Quran out of curiosity. They don't. It means, see, Christianity pekee imefail. Every religion in Kenya has been misused.
But that's not a reason to stop worshiping Allah or God.
No.
At the end of the day, we need God. So the first thing we need to do, we need to stay alive. Because he is not joking.
Mm-hmm.
If William Ruto will not have an, if he is planning not to have an election in 2027, then he is not joking.
Which is most likely.
Very likely.
Yeah.
Or if he plans to have an election where he wins 98% like Paul Kagame, then we should expect that he doesn't want an opponent. Hiyo pia tujue.
Mm.
But 2027 ni mbali, mi hata nashindwa how Kenyans are able to wait. I'm already impatient.
3 more years of suffering.
Ukiambia mtu mgonjwa saa hii kwamba tunangoja 2027 ndio tubadilishe hii bad governance. Ukiambia mtu mwenye biashara yake imetoka kufungwa in Embu Town, ametoka kufunga biashara yake akasema imenishinda, the business environment in Kenya has failed. Alafu mwambia ngoja 2027. Ukiambia mkulima wa miwa mwenye miwa yake imeoza kwa store huko na hajailipwa.
It is far.
Ukiambia mtu amepoteza ploti zake juu ya kufanyia kazi county akiwa kwa pending bills, ati angoje 2027. Ukiambia mtu mwenye Ruto amegrab shamba yake angoje 2027. 2027 is very far. It is far. But something needs to happen. Something needs to happen urgently. And for that thing to happen, the Kenyan people must be on one page. And for us to be on one page, sisi wenye tuko na knowledge, we need to take it to the villages. They need to transfer that knowledge to the ground. Wasikuwe tu keyboard warriors, kila siku ni kucomplain. You complain about Gachagua, you complain about Kindiki, you complain about Ruto, but you're not doing anything about it on the ground. Civic education.
Yeah.
So me, when I made the decision not to go to Uhuru Park, it was a decision of leadership. Sio kila time ati mimi nasikiza ground, nasikiza ground, mimi nasikiza ground. Ground inasemaje, nafanya hiyo. Ground inasemaje, nafanya. That's being a populist. If you want to prove to the Kenyan people that you are a leader, or even to the people of your generation that you are a leader, you need to sit down, listen to people, but after listening to them, make a right decision. Not a popular decision, a right decision. You make a right decision, then you popularize the right decision.
Mm.
It's the job of leaders to mobilize people into believing that they are telling them, they are taking them in the right direction.
Yeah.
Because ukisikiza watu kila kitu, si mtaenda kama upepo nyinyi wote. Hiyo si ni kukuwa leaderless.
Mm.
But when Kenyans trust some people, no, they trust maybe Okiya, or they trust Eric Omondi, or they trust Hanifa, or they trust Boniface Mwangi, or they trust Crazy Kennar, anybody who can be a leader. No, Babu, you know, anyone. If Kenyans trust or Gathoni Wamuchomba, if Kenyans trust someone that this person can actually give us direction, let that person sit down, recognize the big responsibility, think with other leaders, make a right decision, then popularize the right decision.
Mm.
Not listen to the popular saying, watu wanasemaje, watu wanataka aje, wanasema twende, twende, sawa, twende. Then you feel, because you know people will tell you anything. So unajua wananchi wao wameumia. Wao wanataka results sahi, wako impatient. If you don't guide that anger, because speed without direction is dangerous. Even anger must be directed at the right thing. Ndio?
Yeah.
So we need leadership. And me, I've been very willing to work with all these leaders. I've been very willing to work with them. Sijai kataa. I don't even know why people think I've refused.
I've never refused to work with any leader. Hakuna kiongozi ametaka kuwork na mimi nikakataa kuwork na yeye. Mwenye nimekataa ni mwenye aidha ameniita anipee pesa nikuwe ninafanya kazi yake. Akuwa aniambia, "Morara, sasa ongelea hii na ongelea hiyo," anataka ni own kama mouthpiece, au nimewakataza roho safi. Na siwezi kukataza kitu alafu nimchomee jina, niseme, "Unajua so and so aliniambia hivi lakini nikakataa." To maintain that respect, nakataa alafu natulia tu. See, I don't even need to tell anyone kwamba nilikataa. But I'm very willing to work with these people, 100% very ready to work with them towards change. Lakini sasa wengine wanakuita uende ukawabebee briefcase. Wanakuita ili uende ukakuwe mtu wa mkono. Why? Because they don't believe in young leadership. They believe you are young, wewe ni mtu mdogo, anzia MCA. Umekuwa MCA kwanza. Kuja unibebee briefcase hapa kwanza. They don't believe in that. So unajua, na kama uko na vision na mission na umeiona na uko ruthlessly focused, huyu mtu anakuita ukakuwe mtu wake wa mkono, unalenga kidogo. So unajua ukilenga, wao Wakenya hawajui. Na wewe uanze anza kumchomea juu hutaki kuopen another fight. Retreating is not cowardice. You can retreat to re-strategize. Because saa hii tukishinda tukienda maandamano, maandamano ya watu 10, maandamano ya watu 20, watu 50, ina fail. Those people had hope that Kenya will change. So we are killing the hope.
We are killing the momentum.
True, true. Because mtu alikuwa anaamini hawa watu bana, hii maandamano si succeed. We are killing their hope because now they are like, "Inaonekana huyu Ruto ameweka askari wengi sana, amekuwa so powerful, hii hatutawezana." Watu wanarusha mikono juu, wanasema, "Ah, mi wacha niendelee na biashara yangu, mi wacha niendelee na kazi yangu." Tukiumia. That's what, when you do so many unsuccessful attempts, you kill the hope of your followers. Sasa maandamano itaenda ikipungua in attendance. Leo ulikuwa na watu 100, kesho kuwe na watu 50, kesho kutwa kuwe na watu 20, hiyo ingine watu 10, ubaki peke yako. People not want to come, not because they don't want change, but because they don't want to succeed in some, they don't want to participate in something that is failing.
Yeah.
True.
You know, for us to do successful demonstrations in Nairobi, yenye inaweza tingiza William Ruto hivi, eh? If you want to do a successful demonstration in Nairobi yenye inaweza tingiza State House hivi, we need not less than 1 million people in Nairobi. Now those people are not Nairobians.
They should come from the villages.
Nairobians will be like 30% or 40%. Those people need to come from all over Kenya. Unaona vile Nane Nane ilikuwa ikue, the way I had dreamt of it. That's how it's supposed to be. Watu watoke Mombasa bana. Wanakuja Nairobi maandamano. Wamewekewa roadblock, sijui hapa Salama, wanashuka magari wanapitia kwa bushes na mapikipiki wakikuja maandamano. Watu wa boda wametoka Bungoma. Watu wametoka Kitale. Watu wametoka Kisii, watu wametoka Migori, watu wametoka Garissa, Isiolo, Meru, Karatina, watu wametoka Elgeyo Marakwet, watu wametoka mpaka huko Kapenguria, West Pokot, wametoka huko Lodwar, wanakuja maandamano Nairobi. That day, this government will listen to the people. That day.